Haleluya! Na sisi hatutaki tushushwe, tunataka atuinue. Maana anasema ajishushaye Mungu atafanya nini? Atamkweza. Na ndiyo kanuni ya Mungu. Kwa hiyo mkutano huu ni kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Masebo simama. Hivi ni Masebo ni nani? Wewe hapa. Masebo eh? Huyu Masebo ndio walikuwa wanatupikia kule jikoni, walikuwa wanasimamia hapa jikoni. Alikuwa na upako wa kusimamia chakula. Haleluya! Kila nafasi uliyo nayo Mungu amekupa, si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi kamili. Alikuwa na upako huyu. Wewe huwezi kumkumbuka, mimi nawakumbuka baadhi ya watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa amejiita Msuya, lakini yuko nje. Ametoa salamu sana kwamba niwasalimie wapendwa wote tuliotembea katika mikutano hii. Mnapokea baraka hizo? Amen. Amen. Basi tutasoma neno katika kile kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 99, Zaburi ya 99 mstari ule wa 3. Zaburi ya 99 mstari wa 3 ndiyo inayotuongoza katika kumshukuru Mungu. Neno la Bwana linasema, na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, tuko mbele zako, tunaomba Roho Mtakatifu ukaseme na mioyo yetu, ukaseme na roho zetu, ili Bwana tuwatumikie watu wako kwa uaminifu. Tupe kushuka, tupe kunyenyekea. Mungu tuwezeshe kwa Roho wako Mtakatifu katika siku hizi tatu ambazo umetupa Bwana hapa Kasebe. Roho Mtakatifu, enda kwa hatua kwa hatua, ili kila mmoja aliyepo mahali hapa Bwana apokee kile ambacho umekiandaa katika siku hizi tatu. Mungu Baba, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Katika jina la Yesu aliye hai tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Amen. Neno la Bwana linasema, na walishukuru jina lako kuu la kuhofiwa. Manake Mungu ni wa kuhofiwa. Mungu ni ambaye anafanya sisi tushuke alafu atuinue. Tangu 2000 tulipoanza mikutano hii katika eneo hili mpaka tukafika 2013, Mungu alikuwa pamoja nasi. Kila tulipofanya tulikwenda pamoja na Mungu. Kulikuwa na upinzani mkubwa, lakini alitushindia. Haleluya. Kulikuwa na sehemu ambazo namna ya kuingia ilikuwa haiwezekani. Wakati fulani nilikuwa simshirikishi ndugu kwamba kuna jambo hili tunafanya huku naomba, nafunga na kuomba peke yangu bila kushirikisha, bila kumwambia kuna kitu hiki. Lakini Roho Mtakatifu akinipa kufunga siku tatu, nafunga kwa ajili ya ili kwamba anga liweze kufunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anasema, na walishukuru jina lako kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu. Anahitaji watu ambao wako tayari kushuka, wako tayari kutenda kile ambacho amekusudia katika maisha yao. Hicho ndicho anachotaka, watu ambao wako tayari, walio tayari kujitoa, walio tayari kutumika. Hao ndio anaopenda nao. Mungu hawezi kukutoa, hawezi kufanya na wewe kazi kama haujawa tayari, kama Ambao wako tayari. Unajua, nikikupa historia, tulipokuwa tunakuja hapa Kasebe hatukupata mfadhili yoyote. Mimi na mke wangu mwezi wa kwanza tuliomba Mungu, tukasema Mungu tuwezeshe, tunataka kwenda Kasebe kwa ajili ya neno la Bwana, tupe fedha ambazo zitatusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Kasebe na kurudi. Na Mungu akawa mwaminifu. Haleluya.